Watumishi wa Mungu, ninaomba leo nishare na wewe ili jambo la baraka ambalo neno Mungu amenituma niseme na wana wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wake wa 11. The book of Revelation chapter 3 verse 11. Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni askofu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu. Biblia inasema kwamba shika sana ulicho nacho, maana naja upesi. Umepewa kalama tofauti. Wewe ni mwimbaji, umebeba kazi ya Mungu ndani yako. Tumikia kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Tumikia kusudi ambalo Mungu alikupa zawadi tangu ulivyozaliwa ukaja katika dunia. Kama ni kuimba, imba kama utoimba tena. Kama ni kuhubiri, hubiri kama hutohubiri tena, kwa nguvu zako zote, kwa kujitolea. Na usihubiri ili kwamba watu wakusifu, usiimbe ili kwamba watu wakuone, uonekane kwenye macho ya watu. Fanya kwa kujitolea. Nanyi wachungaji, huduma ambayo Mungu amewapa, kalama aliyokupa, ifanye kwa uaminifu machoni pa Mungu. Usionyanyase watu, usiwafanye watu kama shamba. Sasa wachungaji wengine unakuta anakamua kondoo wake, anawamaliza, yani unakuta yeye ndo kama ndo Mungu sasa, ameshakuwa ni Mungu mtu. Yani kondoo unawakamua hata kama wajazaa watoi maziwa, unawakamua, unawamaliza kabisa. Mchungaji unaendesha magari ya kifahari, mchungaji unavaa vizuri, mchungaji unakula vizuri, washirika wanakufa njaa, wana shida, wana tabu. Shika taji ulio nayo ambayo Mungu amekupa. Nikupe mfano katika kitabu kitakatifu. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja ambaye Mungu alimpa taji ya kuongoza wana wa Israeli. Aliitwa Mfalme Sauli. Huyu Mfalme Sauli akapakwa mafuta kwa mikono ya Samueli, nabii Samueli. Cha ajabu akashindwa Samueli kulinda taji ya ufalme ambayo Mungu alimpa. Mungu akaamua, kwa sababu ameshindwa kuilinda taji ya kuongoza wana wa Mungu, akaamua kumpokonya ile taji, akampa kijana mmoja tu, kachunga kondoo polini, akana mbele akana nyuma, kamekaa huko polini, yani kanahangaika na madubu. Mungu akampa taji hiyo. That means kwamba Mungu anayo spare yako. Wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, usione kwamba unajifanya unahubiri kuliko wengine. Mungu ana spare yako, anaye anayeweza kufanya kushinda wewe. Mungu ana spare yako wewe mwimbaji. Usione kwamba unaimba, unaona unaimba, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, unaimba mpaka watu wengine wanaanguka, unaimba mpaka watu wengine wanaguswa na Roho wa Mungu, kaona mimi ndio mimi, hakuna mwingine kama mimi. Unajidanganya bure. Mungu anao manabii wengine, waimbaji wengine amejisazia. Wewe ukiinuka, ukitaka kujua Mungu anaye mwingine tofauti na wewe, jiinue. Shetani alivyojiinua, Mungu akamshusha, wakaingia wengine, wakina malaika Mikaeli, wakina malaika Gabrieli, wakina malaika Rafaeli. Si kwamba yeye tu ndo alikuwa na uwezo. Na ndivyo wewe mtumishi wa Mungu unayenisikia, usijiinue. Linda kalama ambayo Mungu amekupa, huduma ambayo Mungu amekupa, iheshimu, itendee kazi. Usidharau watu, usichukie watu, usijione wewe ndo unatenda makuu kuliko wengine. Mungu anao wengine ambao haujawajua. Ukitaka kuwajua, jiinue. Ukitaka kuwajua, jisifu. Ukitaka kuwaona, jione wewe ndio wewe. Mungu anakushusha kama alivyomshusha Sauli akamwinua Daudi. Ukijiinua tu, na Mungu amekupa taji ya kalama, Mungu amekupa huduma, itendee ile huduma. Mchungaji, askofu, usinyanyase watu, usionee watu, usiwafanye watu ndio kama chuma ulete, usiwafanye watu ndio kama shamba, usiwafanye watu wanahangaika, wanaishi maisha ya kuteseka. Wewe una majumba, una magari, una usafiri wa kila aina. Hayo maisha, mtumishi wa Mungu, duniani tunapita. Tupo hapa kutimiza kusudi la Mungu. Tumtumikie Mungu na tuache mambo ya kidunia. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Tusitumie watu kama ngazi. Wachungaji wengine wanatumia watu kama ngazi. Wale watu ambao Mungu amekuletea, Mungu amekupa uwatengeneze, Mungu amekupa uwasaidie, na usiwafanye kama wao chuma ulete. Mungu awabariki, tusonge mbele kwa jina la Yesu. Amen.